Link au kuna uhusiano kati ya ulimwengu wa mwili na wa roho, lazima katikati pawe na madhabahu.
Yes.
Na Jumapili iliyopita we discussed and tukaona namna gani Mkristo anaweza akanyanyua madhabahu ya Mungu juu ya maisha yake, kwa sababu ni moja ya kitu muhimu sana.
Yes.
Haijalishi kwamba tuko kwenye Agano Jipya, lakini kila Mkristo anahitaji kunyanyua madhabahu, kwa sababu madhabahu itaweza kukutetea wewe. Mstari mmoja kwenye Biblia, mtu mmoja alikuwa anataka kuuawa, na alipokuwa anataka kuuawa alikimbilia akashika madhabahu, akawa amejiokoa mbali na mauti. So we see the power of altar. Kitu pekee ambacho kinamfanya Mkristo anatawala, anaongezeka na kumiliki ni kwa sababu kuna madhabahu ambayo tayari amenyanyua. So any growth, ukuaji wowote kwenye maisha ya Mkristo, there is an altar. Ndivyo ilivyo, kama kuna ugandamizwaji kwenye maisha ya Mkristo, basi kuna madhabahu ambayo inahusika kwenye kufanya uharibifu juu ya maisha ya huyo Mkristo.
Yes.
Laana yoyote ili iweze kutenda kazi, there must be an altar. Lazima pawe na madhabahu nyuma inayoipa nguvu ile laana ipate kutimia. Kama kuna uharibifu wowote kwenye maisha ya Mkristo, basi there is an altar, kuna madhabahu nyuma ambayo inaipa nguvu ile roho iweze kufanya kazi. Kwa sababu ile roho mbaya ili iweze kufanya kazi, lazima ipate runway, lazima ipate sehemu pa kuoperate, lazima ipate legitimate place, sehemu ambayo itapata uhalali ili iweze kufanya kazi, na hiyo ni madhabahu. Mkubali mkatae, tumetokea familia za Kiafrika ambapo mimi naamini kila familia ina madhabahu. Kila familia ina madhabahu. Let me give you a story. Kule kwetu Bukoba, one day, siku moja nilienda nikawa ninaomba. Na the moment wakati nilikuwa ninaomba, na nilikuwa ninaomba nikiwa nje kwenye upande wa makaburi kule, alitokea nyoka mkubwa. Alitokea nyoka mkubwa. Na one of the voice alisema, mimi nimekuwepo hapa kwa muda mrefu sana, since days and days. Na kama hujui saa, ndugu zangu walikuwa wakilala wakiota, wanaota nyoka. Then akasema ni madhabahu ambayo ilinyanyuliwa huko toka enzi na enzi, ililetwa na mtu mmoja kwenye familia. So tukaingia wajibu wa sisi kuanza kuvunja hayo madhabahu, kuvunja hizo madhabahu zote ambazo adui ameziweka juu ya maisha yetu. So kokote ambapo utaona kuna ukwamishaji kwenye maisha yako, just know there is an altar. Kuna madhabahu. How can it be possible? Inawezekanaje kwamba familia nzima wote hawaolewi? Na kama kuna kuolewa basi wote wataingia sehemu ambayo sio sahihi. Maana yake nyuma kuna madhabahu ina operate. Inawezekanaje familia yote wote wanakufa kwa umaskini? Maana yake nyuma ya huo nguvu ya huo umaskini kuna madhabahu ambayo imenyanyuliwa. There is an altar. I'll give you this insight. Leo ilikuwa ni saa ngapi? Ilikuwa ni kwenye saa 2. I think tumetoka Arusha tumechelewa, tumefika alfajiri. Then kitu kimoja ambacho nilikuwa nimekiona, and this person is here. The Lord showed me. Nyumba moja ilikuwa ni kubwa sana. Lakini kwenye ile nyumba, ndani ya kile chumba kulikuwa na kitu kama sehemu pamenyanyuka juu. So I was asking myself, hii ni nini? Nilikuwa najiuliza hii ni nini? Na palipoinuka ni kama muundo wa kaburi limeinuka juu sana, ni refu. So I was like thinking, na ndipo Roho Mtakatifu akaniambia kwamba ni madhabahu ya mauti imenyanyuliwa. And akaniambia kitu kimoja, whenever you go for prayers today, locate that thing. So I pray, ninakuombea kwamba madhabahu yoyote inayotaka kukuua haitakuua kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu yoyote iliyopanga kuleta uharibifu wa mauti itakufa yenyewe katika jina la Yesu Kristo. Fungua nami kitabu cha Waamuzi sura ya 12. Okay. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12. Rudia tena.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Bwana yu pamoja nawe,
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
mbona mambo haya yote yametupata?
mbona mambo haya yote sisi yametupata? We need to go deeper now.
Yes.
Yes. Mbona mambo haya yote yametupata? Endelea.
Yako wapi matendo yake ya ajabu
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Yes. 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 Yes.
Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Yes. Now listen sasa.
Before we pray, we need to go deeper on this scripture.
Yes. Yes.
Leo tunasoma tu kitabu kimoja, kitabu cha Waamuzi. Anasema malaika akamtokea Gideon, akamwambia Gideon, wewe ni shujaa. Mind you, Gideon anaitwa ni shujaa. Lakini ukisoma chini utagundua anaelezea, anasema sisi tutakuwaje shujaa? Unanihitaje shujaa wakati sisi tumechukuliwa utumwa na wa Midian?
Yes.
Mungu akikutokea sasa hivi atakuita shujaa, lakini tukiangalia maisha yako sasa hivi hatuoni huo ushujaa ambao Mungu anausema. Na ndio maana Gideon akauliza akasema, inawezekanaje kwamba tumesikia matendo makuu ya Mungu wa baba zetu, lakini sisi tumechukuliwa kwenye utumwa? Mazingira ambayo sasa hivi unayapitia haijamaanisha kwamba mbingu hazikutambui kwamba wewe ni shujaa.
Yes.
Chochote ambacho unakipitia haimaanishi kwamba mbingu hazitambui kwamba wewe umebarikiwa. Kwa hiyo Mungu sasa hivi akikutazama anaona kabisa wewe umebarikiwa, umebarikiwa, wewe ni shujaa, wewe umefanikiwa katika mambo yote.
Yes.
So does not mean kwamba sasa hivi hali unaopitia ukasema kana kwamba Mungu ameniacha, au kana kwamba Mungu hajui kitu ambacho nakipitia, au Mungu ananiona ameluza. Mungu anakuona wewe ni mshindi. Mungu anakuona wewe ni mshindi.
Amen.
Anasema mimi sio kama watu ninavyotizama, kwa sababu wanadamu hutizama tofauti na mimi ninavyotizama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sio kama watu wanavyotizama.
Yes.
So mimi haijalishi hali gani ninapitia saa, I need to go and check the book of God. Inabidi niangalie kitu Mungu anasema, kitabu cha Mungu kinasemaje kuhusiana na mimi maisha yangu. Sasa Gideon anaitwa shujaa. How can I be a warrior? Nawezaje kuwa shujaa wakati wa Midian wamechukua uchumi wangu? Nawezaje kuwa shujaa wakati watu wameharibu ndoa zangu? How can I be called a warrior now, sir? Then akauliza akasema, yuko wapi Mungu wa baba zetu? Na hii ni swali ambalo Wakristo wengi walikuwa wakiliuliza, yuko wapi Mungu wa Israeli? Yuko wapi Mungu wa Yakobo? Na ndio maana Wakristo wakitoka mahali hapa wataenda kwa nyumba za waganga wa kienyeji, kwa sababu ni swali ambalo wanajiuliza kwamba yuko wapi huyu Mungu ambaye tumekuwa tukihubiriwa kwa miaka takriban sio 30, zaidi ya 30, zaidi ya 20, hatujapata kuona uhalisia wake. Kwamba Mungu haoni hali yangu? Maana yake kuna kitu unatakiwa ukifanye, japokuwa Mungu anaona. Kuna gharama inabidi uilipe ili uweze kuwa aligned, ili uweze kufanana na kile ambacho Mungu anakiita. Inaweza kuwa ukaitwa baraka, unaitwa blessings, lakini tukija kwenye maisha yako tunachoona ni laana. Sasa tutamlaumu Mungu? God forbid. Maana yake inabidi kuna gharama inabidi tuilipe ili tuweze kusimama kwenye zamu yetu.
Yes.
Ratoko brediba haske belia mante keli kabakoria. Aha. Mstari wa 13 anasema,
Biblia inasema Gideon akamwambia.
yes, Mungu yupo pamoja naye. Unawezaje kumconvince Mkristo? Yetu uchumi wake unaonyesha kabisa Mungu hayupo pamoja na sisi. Yet akiangalia ndoa yake inaonyesha kabisa Mungu hayupo pamoja na sisi. Mstari wa 14.
Biblia inasema Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israel na mkono wa Midiani.
Yes.
Je, si mimi ninayekutuma?
Akamwambia sio mimi ninayekutuma. Mstari wa 24.
Biblia inasema ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu.
Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu.
Yes.
So the issue hapa, hapakuwa na madhabahu nyumbani kwa Gideon. Na ndio maana wa Midian walikuja na kuwachukua utumwa kwa sababu there was no altar.
Yes.
Kama kuna matatizo kwenye nyumba yako, kuna matatizo kwenye maisha yako, it means you need an altar. Unahitaji madhabahu. Kwa sababu baada ya Mungu kumwambia nyanyua madhabahu, maana yake tumeruhusu msaada wa Kristo uweze kushuka kwenye maisha yetu, kwenye hali ambayo sisi tunapitia. So we need an altar, sir. No, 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 we don't need money, sir. Hatuhitaji fedha, tunahitaji madhabahu. Hatuhitaji watu, tunahitaji madhabahu. We need an altar. Hey. Karatuskebe. Mstari wa 25 sasa. Before we pray now.
Biblia inasema ikawa usiku huo huo.
Yes. Ikawa usiku. Now God comes in the night. Ikawa usiku.
Yes.
Yes.
Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7.
Bwana akamwambia nini? Yes. Yes. So anasema ikawa usiku, Mungu akamwambia wake up, go and break the altar. Kwani akamwambia nenda mchana kavunje madhabahu? Anasema when it came at the midnight, wake up and go and break the altar. Nenda kavunje madhabahu. Endelea, anasemaje hapo mstari wa 25?
Biblia inasema madhabahu ya Baali alionayo baba yako.
Yes. Alionao baba yako. So we have an altar of our father's house. Tunao madhabahu ya nyumba ya baba yangu.
Kinachowafanya watu wengi wanarudi nyuma ni madhabahu ya nyumba ya baba yao, kwa sababu alichokwama, mtoto alichofeli ndo hicho hicho baba naye aliwahi kufeli. Trace your life, sir. Chunguza maisha yako, utagundua kuna pattern ambayo baba, mama, mjomba wote walipitia pale. It means there is an altar. Kuna madhabahu ambayo inahalalisha kwamba huyu alichopitia na huyu apitie through the bloodline. Naambia nenda kaangushe madhabahu ya nyumba ya baba yako. Kinachofanya mnateseka, it is because there is an altar. Si kwa sababu hakuna mawe imesimama. Kufanya Mkristo anateseka, Mungu hayupo. Ni nyumba ya baba yangu which I need to break. Hey, give you a story, sir. Mwaka 2000 na ngapi sikumbuki, nilikuwa nimelala chumbani, niko kwenye mfungo. Nimelala ghafla nyoka akawa anajizungusha kwenye taa. Riparoskepe. Niliamka kwa nguvu. In our family, kitu ambacho kilikuwa kinatula is a spirit of a snake which comes from the altar. Unajua alitokea wapi? Madhabahu yalinyanyuliwa kutokea Uganda, kwa sababu mimi Mwae, so Uganda. Mtu alienda kule akaenda kununua uchawi, then nyumbani pale akajenga madhabahu, akajenga madhabahu. No wonder ukienda kwetu sasa, ukienda kwetu kule kwetu, ukienda shambani, makaburi yamepangana mstari hivi, hakuna ambaye amevuka miaka 45. There was an altar, sir. There was an altar. So mimi kuingia hivi kusimama hapa ilibidi nipambane na hiyo madhabahu, na sio kazi nyepesi. I had to fight, sir. Kilichomtesa ba mdogo, kilichomtesa ba mkubwa kilianza kunifuatilia na mimi pia. I started to breaking the altar. Endelea huo mstari chini usikie anachosema. Tano huo huo.
Yes. Biblia inasema ukai.
Mstari huo, mstari wa 20.
Yes.
Kuamka kutoka usingizini, they waked up, walikuta madhabahu imevunjwa. Okay, walikuta madhabahu ya umaskini imevunjwa with a man that stood to pray. Walikuta madhabahu ya magonjwa imevunjwa kwa sababu mtu aliamka saa 6 akasema, I will pray, nitaomba sasa.
Yes.
To fight the devil, I will break the altars. Huh. No wonder Mkristo anaamka saa 12 asubuhi and he start to call the name of God. Oh, you are late, sir. Saa 12 asubuhi and you start to call, unalitia jina la Bwana kusema, I am breaking the altar. Hakuna madhabahu utavunja. Biblia inasema alimwamsha usiku, sio alfajiri. Alimwamsha usiku. Alielewa kwamba kitu kinachowatesa sahihi ni madhabahu, sio wa Midian. The moment Baali alipovunjwa madhabahu ndipo alipotoka kwenye mateso ya Midian. So mimi sijui ni Midian gani anakusumbua, but me I know one thing. Najua jambo moja kwamba nyuma ya Midian kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko tayari kuomba saa hii? Uko tayari kuomba saa hii?
Amen.
You need to learn, you need to pray, my friend. Kinachokutesa wewe akinitesi mimi, kinachomwamuzi akija wanapata ushindi ni kwa sababu ya mtu mmoja alisimama kwenye nafasi yake na kuvunja madhabahu. Ukivunja madhabahu sio kwa faida yako, ni kwa faida ya ndugu zako walio wengi. Sio kwa faida yako, ni kwa faida ya watoto wako saa hii. Kwamba naenda kusimama kwenye nafasi na kuharibu kila madhabahu ya kipepo iliyosimama kunivuta mimi nyuma na uzao wangu wote. Huu upumbavu lazima uishie kwangu saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuomba, you need to become aggressive. Inabidi uwe mtu mwenye hasira. Usiangalie nani yuko kushoto, usiangalie nani yuko kulia. Shetani ajiheshimu, kwani wewe unajiheshimu? Shetani ajiheshimu. He has taken captive for long, sababu yeye yuko pale kwenye ile madhabahu. So roho zote chafu zinazokuja lazima zianzie kwake, kwa sababu amefungwa kwenye ile madhabahu. But I pray today in the name of our Lord Jesus Christ kwamba leo unaenda kujitoa kwenye kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Leo unaenda kujikomboa kwenye kila aina ya madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Lakini sasa unaenda kupaza sauti yako, unaenda kupaza sauti yako. Mnaweza kama mmekuja hapa ni marafiki, but the journey of life, safari ya maisha haiangalii nani yuko pembeni yako. Unaweza ukabaki wewe mwenzako akatoka. Unaweza ukatoka wewe ukamwacha mwenzako. Biblia inasema fungua kinywa chako nami nitakijaza. Anasema nami nimesikia kilio cha wana wa Israel. Mungu hajasikia kilio chako. Leo inabidi asikie kilio chako. Kama itabidi uangalie ukuta, angalia ukuta. Kama itabidi ugaragare, we garagara, but make sure today you are praying, my friend. Hakikisha unaomba. We have few minutes but we need to pray. Ndio maana